Kwa kuliona hili, lakini nikupongezeni kwa kulitekeleza kwa mapema. Tayari idara yangu ndio inahusiana na mafunzo kwa chama, nimetoa maelekezo. Sasa hivi kuna mtaala maalum ambao unaandaliwa, utakuwa ni uniform kwa nchi nzima utakaofundishwa, lakini utakuja. Tutakuwa na mafunzo mengine ya mabalozi na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa. Huo mtaala unakuja unaandaliwa. Wakati ufike, utaratibu wa chama utatoa maelekezo kwamba mjue dhamana ya nchi hii iko kwenu, mikononi mwenu mabalozi wetu. Uchaguzi umekaribia, maandalizi tumeanza. Uchaguzi tunasema ni namba. Mabalozi wetu mnawajua, kila mtu aliyokuweko katika nyumba. Tuhakikishe hakuna kijana wetu ambaye ametimiza sifa za kuwa na zile sifa za kumwezesha kuingia kwenye daftari, tunamwacha.
Kutokana na semina na jinsi ilivyowakumbusha au mabalozi sasa hivi, lengo letu wachukue mafunzo yale kufika kunako mashina yao na kuwaeleza wanachama wetu katika mashina yao, na pia katika njia ya kupatia wanachama wapya, kwa sababu wao ndio wanaotambua katika mashina yao wanachama wapya ambao washafikia miaka 18, kuwatafutia utaratibu kuingia katika buku la daftari na kwenda kujiandikisha na kupiga kura. Kwa hivyo kazi kubwa tunawapa mabalozi wakishirikiana na uongozi wa wilaya na mkoa kufanikisha hilo jambo.
Mafunzo ambayo tumeyafurahia sana, na niwaombe wenzangu wana wilaya Kusini, lakini pia taifa kwa ujumla wa Tanzania, sisi mabalozi ndio tuna kazi, tuna jukumu kubwa kule ambayo aliko wanachama. Kwa tukipitia katiba basi sisi ndio tuna uhai wote wa chama chetu. Kwa hiyo niwaombe wale wote waliopata mafunzo haya basi ni wajibu kuyafanyia kazi.
Pia niwashukuru walioandaa maandalizi haya kutupatia mafunzo, kwa sababu wengine ilikuwa ndo tunajua tu viongozi, lakini wajibu wetu ilikuwa hatujui. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana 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 kwa kuandaliwa mafunzo haya mabalozi wote wa jimbo la Makunduchi, na pia kujua wajibu wangu kama balozi.